Mfumo wa vyama vingi ili miongoni mwa mambo aliyozungumza mwenyekiti wenu yasitokee katika nchi yetu miaka 30 na kitu iliyopita, kwamba tuwe na mfumo wa vyama vingi, chama ambacho hakiwatendei vizuri wananchi, wananchi wawe na option ya kutafuta chama kingine kitakachowatendea vizuri. Ndiyo maana ya kuanzisha vyama vingi. Ni kama maduka yaliyoko hapa kwenu Ndato. Kungekuwa na duka moja peke yake, mwenye duka angeamua bei ya sukari anapanga shingapi, angeamua hata unahitaji sukari, yeye anakuambia leo sifungui kwa sababu hauna option. Lakini kukiwa na maduka mengi, kuna kuwepo na ushindani. Kukiwepo na ushindani, mteja unapata nafuu, kwa sababu kila mtu anataka huyo mteja aende kwenye duka lake na atapunguza bei. Ndiyo maana ya kuanzishwa kwa vyama vingi, na wazee wetu walipigania hili litokee. Sasa tumekuwa kwenye mfumo wa vyama vingi kwa muda mrefu, lakini wananchi hawajawahi kunufaika na mfumo huu wa vyama vingi, kwa sababu ni mfumo wa vyama vingi kanyaboya ambao upo kwa ajili ya kuiweka CCM madarakani na sio kuiondoa madarakani. Polisi, vyombo vya usalama, walimu wetu, watumishi wa umma wamekuwa wakitumika kila uchaguzi kuiba uchaguzi ili waibakize CCM madarakani. Sasa tangu mwaka 2015 mimi nilikuwa mbunge wa Tarime 2015, na nyie Ndato huku Rungwe mlivyo wapinzani, sisi ni zaidi ya nyie, muelewe hivyo, kwa sababu sisi mwaka 2014 tuna vijiji 88 Tarime. Sisi CCM walishinda vijiji 22, Chadema tuliongoza vijiji 66 kati ya 88. Tuna vitongoji 500, Chadema tulishinda vitongoji 380, CCM walishinda 120 peke yake. Tuna kata 26, tulishinda kata 16 na mbunge mimi, wao wakapata kata 10 tu. Kwa hiyo tulikuwa tunawachapa kuanzia kwenye vitongoji, wajumbe, madiwani, mbunge na kura za rais, tuliwagaragaza vibaya sana. Ni wapinzani kweli kweli kule Tarime. Hiyo ilikuwa 2014 na 2015. Tulipofika 2019, sisi tuliokuwa tunaongoza vijiji 66 na vitongoji 380, eti tukatoka kwenye vitongoji 380 mpaka 0. Na vijiji 66 vyote tukapoteza mpaka 0. Na 2020 tukapoteza mbunge na madiwani wote. Inawezekana hiyo ndugu zangu? Inawezekana hiyo? Waliharibu uchaguzi. Waliharibu uchaguzi 2019, wakakata wagombea wetu, wakapitisha wagombea wa CCM. Walikata hadi mwalimu wa chuo kikuu mwenye degree 2, wakasema hajui kusoma na kuandika, alafu wa CCM darasa la 7 eti anajua kusoma kuliko mwalimu mwenye degree 2. Ujinga wa hali ya juu. Kwamba watafanya mageuzi ya kiuchaguzi, twende kwenye mechi ya mpira ambayo tunashindana kwa haki, anayeshinda ashinde. Haiwezekani mnaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga alafu refari anakuwa Haji Manara. Unategemea nini hapo? Yaani hapo hata mtu akichezewa faulu katikati ya uwanja, Haji atapeleka kwenye kituta pale ili iwe penalty. Uongo kweli? Kwa tukakubaliana hivi. Kwa mwaka mzima tukazungumza. Baadaye kilichokuja kujitokeza mwaka jana 2024 ni yale yale yaliyofanyika kule nyuma. Tulipochaguliwa mimi na Lissu tumesema bila mabadiliko ya kisheria ya kweli hakuna uchaguzi kwenye nchi hii. Wangapi mnaunga mkono huo msimamo? Wote mnaunga mkono? Sasa wamemkamata Lissu, wamempa kesi ya uongo ya uhaini. Hukumu ya uhaini ni kunyongwa mpaka kufa. Lissu aliyepigwa risasi 16 Mungu akamuokoa kwa sababu anasema no reforms no election. Sasa mimi nasema kwa sababu kama walitegemea wakimkamata Lissu tutaenda kupiga magoti na kulia, hakuna kulala mpaka kieleweke. Naongoza jahazi la no reforms no Kieleweke, tunakwenda nchi nzima, hatutakwenda kuadilia, tutaendelea kusukuma mageuzi. Jana wameitishana na vyama vingine mnavyovijua ambavyo sio vyama vya kiupinzani, sio vyama vinavyolenga kuleta mageuzi katika nchi hii. Wameenda kusaini maadili. Unaenda kusaini maadili kwenye tume ya taifa ambayo haina maadili. Hiyo tume inayotuambia tusaini maadili inaiba uchaguzi. Ina maadili gani? Mwizi ana maadili? Anatuambia sisi tusaini maadili wakati yeye mwenyewe hana maadili. Mnataka tukasaini upumbavu huo? Tumesema tutasaini maadili pale ambapo sheria zitakuwa zimebadilishwa na tunaenda kwenye uchaguzi wa huru na haki, uchaguzi wa kweli. Hapo tutaenda kusaini maadili. Wanasema watatufungia nje tusifanye siasa. Hakuna sheria wala katiba ya nchi hii inayosema usiposaini maadili kwa wakati huu hutaenda kwenye uchaguzi. Na msimamo wetu ni kwamba wananchi wote wa nchi nzima mnaopinga wizi wa uchaguzi, tumekuja na form zinaitwa petition, form za madai za aina hii, tutaziacha hapa miongoni mwenu. Kila mwananchi anayepinga wizi wa uchaguzi asaini hapa. Tunahitaji saini milioni 15 za Watanzania wanaopinga wizi wa uchaguzi. Uandike jina lako, uandike namba yako ya simu na uweke sahihi. Tutazipeleka Umoja wa Mataifa, tutampelekea Samia mwenyewe, tutazipeleka Ulaya, tutazipeleka kote ambako wanakimbia kimbia kuomba pesa, kuambia Watanzania milioni 15 hawa hapa kwa majina hawataki wizi wa uchaguzi. Tunataka tume huru ambayo itasimamia uchaguzi usiokuwa na upendeleo. Tumeelewana vizuri watu wa Ndato? Kwa hiyo kazi yenu ni kuhakikisha hizo fomu zinamfikia kila mtu aliyetimiza umri wa miaka 18. Andike jina lake, tutazikusanya watu milioni 15. Wakikataa wizi wa uchaguzi, hakuna mtu atafanya uchaguzi katika nchi hii. Tutazidi, si ndio? Asante sana, asante sana.